Muoni tena furaha ya wokovu, mnajilazimisha kuja tu kanisani. Lakini jioni ya leo, yeyote anayesema niko tayari, kwa sababu macho ya kiroho yatakaporudi kwako, yanarudi na uwepo wake, yanarudi na nguvu zake, yanarudi na uwepo wa Roho Mtakatifu, yanarudi na kila kitu kilichokuwa kimepotea. Maana uwepo wa Bwana unakusanya kila kitu. Uwepo wa Roho Mtakatifu unaleta kila kitu unachokihitaji. Kwa sababu umemrudisha, tayari furaha inarejea kwako. Furaha kwenye ndoa, furaha kwenye biashara, furaha kwenye masomo, furaha kwenye huduma, furaha kila eneo la maisha yako, maana tayari yale macho ya kiroho yameweza kurejea tena. Daudi anasema ni kweli nimefanya dhambi, lakini najua kuwa mbali na uwepo wa kanisa la kwanza limezaliwa baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ndipo tunaliona kanisa, na ndio maana tunaita Pentekoste. Tunapoongea juu ya Pentekoste, ili macho yako yarejee. Mwenzenu nimechoka kuendelea kuabudu kwa wachungaji wa Tanzania. Rejesha kwa wachungaji wa Tanzania ya kwamba kuna sehemu tumeenda mbali, tunarejea nyumbani mwako ili macho yako ya kiroho yarudi, ili macho yako ya kiroho yarudi. Rejesha kwa wazee wa kanisa waowe na macho ya kiroho. Rejesha kwa wazee wa kanisa watu tu. Rejesha Bwana, rejesha Roho Mtakatifu, rejesha, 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 rejesha macho waone. Tunahitaji macho tuone. Tunakataa ile roho iliyomkamata na kumkumba Samsoni ya kutobolewa macho, lakini Bwana hawezi kuona tena. Nasema pokea kuona, nasema pokea kuona, nasema pokea kuona. Ni yule ambaye anasema usiramakota ramakata reketerema ramamasa rakatorepeseketeta. Liko wapi kanisa? Oh, macho ya kiroho, ona, ona tofauti na watu wengine, tofauti. Nasema ona tofauti, ona tofauti. Kama Elisha, wakati mtumishi wake anaonako ni wengi sana. Ayayayayayaya, ayayayayaya, nguvu ya roho. Ningelikuwa mimi leo ningemwambia Bwana, nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe. Nimefanya dhambi, ni kweli, nimezini, ni kweli, lakini Bwana nimejitambua, nimerejea, nimerejea, nimerejea. Usini inatokea wanangu, watumishi wa Bwana, ninyi sio kama kawaida, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida, hamfanani na wa kawaida, sio watu wa kawaida. Kuna vitu visivyopokee na wewe, achiliwa na wewe, na upokee macho ya kuona, ya kuona, ya kuona, ya kuona, kama ulivyookoka ile mara ya kwanza, ya kuona sasa, ya kuona sasa, ya kuona sasa, ya kuona sasa, sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na mapenzi yake. Kuna mtu unapokea wangu inaachilia kwako, ile sehemu ya utumishi wangu inaachiliwa kwako, ile sehemu ya utumishi wangu inaachiliwa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, ay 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 ay, hiyo neema, hiyo neema, hiyo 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 neema, hiyo neema, hiyo hiyo neema, hiyo hiyo neema, hiyo hiyo neema, hiyo. Uwepo wako umeenda na mimi jioni ya leo, kama Musa alivyosema, usituondoe mahali hapa mpaka uwepo wako umeenda nasi wana wewe, ili uwepo tofauti kati ya yule na wewe. Watoto wangu, watumishi wa Bwana, wachungaji, wachungaji no, na watumishi wengine, na hakuna, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu. Kuna hasara kubwa ya kumpotea ya kiroho. Nione tena, Ninakataa kutobolewa. Atakutumia kuliko mwaka jana. Bwana atakutumia kuliko mwezi uliopita. Bwana atakutumia. Bwana akakutumie. Bwana kwenye huduma yako, kwenye huduma yako. Bwana akakutumie kwenye huduma yako, kwenye uongozi wako. Bwana akakutumie kwenye ndoa yako. Bwana akakutumie kwenye biashara yako. Bwana akakutumie. Pokea kutumiwa na Bwana. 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 Pokea mabadiliko, mabadiliko ya moja kwa moja ndani ya moyo wako, ndani ya moyo usioweza kuizuia, usioweza kuizuia, usioweza kuizuia, kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni nguvu. Ayayayayayaya. Itende kazi, itende kazi, itende kazi, itende kazi, itende kazi, itende kazi. Nasema pokea, itende kazi. Nasema pokea.